Leo wacha tuongee kuhusu agencies na because the whole of this week imekuwa ni mambo na issue with traveling na nini na nini. Hiyo ndio imekuwa too much aired. And remember, I don't want to go back to the stories of Margaret Nduta. We have talked too much about it. Now, let's talk about the agencies a little bit. Na tumekuja kujua sometimes it's also difficult kujua legit agencies when especially you are a beginner, when especially the first time to travel abroad. Now, of course, kuna watu wawili watatu unakutaga wanakuchanua in one way or the other. And remember I talked about this one previous video that if you are new there, you want to travel across the country, ama unataka kutravel outside the country, just have a conversation with somebody who is outside the country. Make sure you have at least a friend mwenye ako outside the country whom you can trust with a small information, not about much, but at least anaweza kuchanua mambo mbili matatu. Because I remember me, one of the days that I used to kutafuta kazi hapa. Let me show you the way many people normally will waste a lot of money, especially for the job seekers. Huwa tunapoteza pesa mingi sana kwa agencies when it comes to registrations. Why? Unatoka kwa hii agency, anakwambia kazi iko, kuna kazi tunangoja, na what you just need to do is to do registration. We cannot any access any of the job without registrations. Na wacha nikwambie, hakuna kitu kama pesa of registrations. That is, hiyo ni pesa ya wash wash. Hiyo ni wash wash. Hiyo ni wash wash. Hiyo ni pesa yake ya kukula. And by then walikuwa wanatuambia registration ni 5000. Registration. Na unajua before registration was 1000, 2000. And I wonder, what are you registering for? Although sometimes unasikianga, if you register with the agencies, any job ikitokea tutakuwa tuna, by the way, for me that one I count. Hiyo ni pesa tu ya kukuosha tu. Because it's only that wengi job seekers normally they have one characteristics. Job seekers wengi wanakuja na wanaonekana kama wako desperate sana, unaona. Na of course kulingana na challenge zenye ziko, wewe unakuja kutafuta kazi ukijua kabisa nakuja kutafuta kazi niki aim kupata kazi. So kama ni opportunity na obvious agent lazima acheze na mindset yako, akuonyeshe kwanza hizo kazi hakuna, zenye ziko ni limited, na kama ziko limited they are for the specific people. Who are these specific people? Watu ambao wameregister. Now you have to ensure that amekuconvince for registrations. In this case, for example, kama hizi job za kwenda Canada, US and all those things, unasikia registration, let's say 2000 ama 5000, because by then most of the time nakusikia anasema registration ni 5000, sijui commission fee ni 150,000, sijui medical fee, all these things. Na unajua huko ndani kabisa obvious agency lazima atafute pesa. Na najua yes, hii ni Nairobi, ni Kenya, of course lazima atafute pesa yake. But kama kuna mahali huwa tunagongwa na tunagongewagwa sana ni registrations fee. Because that money is for what? What are you registering for? Haujapata kazi. I know they have my friend who lost over 20,000. Anaenda kwa agency, anaona kazi kabisa iko, anaambiwa register, anatoa 5,000. Anaenda kwa agency, unaenda unaambiwa register, unatoa another 5,000. Unaenda kwa agency, unaona kazi iko, ile ingine imesha delay, ukishapiga simu sijui zingine haziingii na ushawapea pesa. And they say that they will, watakupigia sijui nini nini. Unakuta pesa yako hiyo ya registrations imepotelea in the midst. So it's very, very, very nice to be very cautious when it comes to searching for job. Be very cautious on the people that you are looking for. Especially avoid hiyo akikuja na mambo na registrations. And genuine agencies, they don't seek for registrations money. Although wanataka kujua how serious you are. But being serious haimaanishi registrations fee. Lazima ati umpatie registration fee. Number 2, unakutanga hata ukimpea hiyo 5000, na hiyo ni non-refundable by the way, hapo mjue amsumbuani na yeye. Ukimpea hizo ni nani, hata ukitoka hapo nje umwambie mimi hapana, nimefikiria hiyo nayo imeshaenda. So hiyo registration fee ni kaliwari. Sasa unakutanga most of the time if you don't get very serious with this issue with the registrations na agencies, unaweza waste a lot of your money there.
Because hiyo pesa iko specified in which category ya ati ndio akuwekee kazi ndio atakupigia. Na even some of the agencies, they don't call you after. Yeah? Na wanajua hata kazi isipokuja already tushakula 5000 yako. So if they get 100 people times 5000, they have already have a million. Amelipa ofisi, amelipa wafanyikazi wake out of nothing. So it's also very, very nice when it comes to choosing of agencies. And I was like, because of these issues ya conmanship imekuwa mingi sana, watu wameporwa sana. What we can consider is that the government to go inside. Agencies wamefungua. Kila mtu akirudi mtaani anataka kuwa agency. Na ujue kuna agency, kuna sub agency, na kuna wengine wanaitwa cartels, na kuna sub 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 agencies. Muda fikiri mtu ndiye ako na kazi, lakini anakupeleka na anakuitisha kazi commission ya 200,000. Kumbe job yenyewe ni commission ya 100. So hii 100 inapotelea huku katikati. So when you are seeking for a job, any job, where in the Middle East ama unaenda kufanya any research concerning traveling abroad, be very careful with the agencies wenye unafanya na wao, because these are the people wenye sasa ni conmen na conwomen ambao wamejaa in the city. They have to feed their families, they have to pay the bills, unajua. Na sisemi wote ni wabaya. Some of the agencies, they are very, very genuine. And I made a video here on the top, down the playlist are videos of some of the at least 10 agencies that you can trust with them, that you know huyu agent. Na wacha nikwambie, we talk about agencies, the agencies wenye ni wazuri na agency ni wabaya, na agency anaweza change. For example, in this case unakutanga mimi nikikuja agent alikuwa mzuri sana, wewe ukienda agent anakuta aliharibikiwa, maisha ilimgonga, sasa hata alichange, yeye ni conman. How many people have referred their friends through the same agent that they traveled with na pesa zao zimeenda? So many, because agency anaweza change ama agent anaweza change in the middle. Unaweza kuta ni mzuri, lakini time unaenda wewe unakuta ndiye sasa aliharibikanga vibaya zaidi. You cannot even entrust in that. Yeah? Na hakuna kitu mbaya kama hiyo, because most of the Kenyans, most of the people there wanahire pesa kutoka from the loans, wengine wanakopa from the circles, wengine wanakopa pesa from the friends, na unakuta you keep yourself ama unajitumbukiza kwa debts ama deni ambazo maybe it might cost you some months to pay. Because for example, in this case, ukiambiwa kazi ni unaambiwa commission ya 350,000 na kazi unakuja kulipwa 8,000, how much will it cost you to come and pay for that agency? Utakaa miezi ngapi ukuje ulipe hiyo kazi? In this case, mshahara ni commission umelipa 350 na hujahesabu medical na all those transport, around 3,000, 400,000 Kenya shillings, na mshahara yenyewe unakuja kulipwa 50 ama unakuja kulipwa 70. So utakuta in the at least half of year, an year or even 8 to 6 months unakuja kufanyia deni. Sasa kutoka hapo ndio uanze kusave, and that's why unakutanga mtu akisema ni 2 years ama 1 year, unakuta pesa maybe ni kidogo na pesa maybe inakuwa inapungua sana. So you find that most of the people here, they reduce in terms of productions. In terms of productions, pesa inaenda chini sana. Yeah, so that is how it normally happen. And we believe that agencies will work, people will work on this to improve in the terms of registrations, avoid the registrations much. I know agents anaweza convince na kuambia kama hakuna registration hakuna kitu tunaongea. But if you can try to avoid on this, please do the necessary to ensure that you keep yourself fit and you do the necessary. So thank you guys. See you in the next video.